Nilimwita Mheshimiwa Dorothy Kilave aweze kuchangia kwa muda huu uliobaki.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona, lakini pia niweze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeweza kunisimamisha hapa niweze kuongea na kuchangia hotuba huu. Nimpongeze sana Waziri Mkuu kwa hotuba yake nzuri yenye mashiko ambayo mengi yamesemwa mle ndani na mengi yanaonekana yakifanyika. Kwa yale machache basi ninaamini kama bunge tutaweza kuyafanyia kazi na aweze kuendelea kufanya kazi zaidi. Nimpongeze sana Mheshimiwa wangu Mama Samia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya na anaendelea kuifanya. Amekuwa ni mama bora na amekuwa ni mama ambaye hakika mimi amenikosha sana kuifanya demokrasia sasa inafanya kazi nzuri ili kwa mustakabali mzima wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia ameweza kuleta fedha nyingi sana kwenye jimbo letu la Temeke. Naweza kusema kwamba ni mabilioni. Nikianza kutaja moja moja hapa, kwa kweli mimi nasema inawezekana ni upendeleo mkubwa kwa sababu ni jimbo la mama, lakini vile vile tumeweza kujenga mambo mengi, shule za sekondari, na kama siku zote ninavyolalamika kwamba tuna watoto wengi kwenye jimbo letu, lakini sasa hivi hakuna mtoto anayebaki kuanza shule ya darasa la kwanza au shule ya awali. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri hii ambayo anaendelea kuifanya na ninaamini bado ataendelea kuifanya kwa miaka inayokuja. Niende sasa katika jimbo langu la Temeke. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo langu la Temeke hasa upande wa eneo la Kurasini. Kurasini imekuwa kama ni eneo ambalo la uwekezaji, lakini yako mambo ambayo kidogo hayafurahishi. Tumekuwa na eneo lile DAWASA ambao wanakwenda kumwaga maji taka. Watu wako pale ambao eneo lile sasa hivi limekuwa kwa kweli ni kero kwa eneo letu la jimbo la Temeke, hasa upande wa Kurasini. Wameweza kulipa fidia kidogo sana na watu bado hawajaondoka kwa sababu hawajamaliziwa fidia zao. Kwa hiyo niombe sana serikali waliangalie hili tena upya. DAWASA ninaamini wanalifahamu vizuri na walishapelekana mpaka mahakamani, lakini walivyoambiwa kwamba wamalizie wale watu mpaka sasa hawajaweza kumaliza. Lakini sio eneo hilo tu, Kurasini kama ninavyosema katika jimbo letu la Temeke ni eneo la uwekezaji. Wako hawa ndugu zetu wa eneo la APZ wana eneo kubwa sana ambalo sasa hivi limekaa wazi, halifanyiwi kazi, lakini wako wananchi waliopewa fedha ambazo kuanzia mwaka 2015 wamelipwa mpaka sasa 2023 bado mapunjo yao hayajakuwa sawa sawa. Kwa hiyo niombe serikali yangu, serikali sikivu, waangalie sasa wananchi hawa kwenye mapunjo haya waweze kufidiwa ili waweze kuondoka katika maeneo hayo, hasa ile eneo la DAWASA, kwa sababu ni kero, kwa sababu hata DAWASA wenyewe sasa hivi hawalitengenezi, hawalifanyii kazi yoyote nzuri ili wananchi wale waweze kukaa mahali salama. Kwa hiyo niombe sasa serikali iweze kuwalipa waweze kuondoka kwa kadri ambavyo afya zao si nzuri kwa sasa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba yapo maeneo mengine ambayo tunatamani sisi kama jimbo la Temeke tuweze kupatiwa, hasa ili la eneo la EPZ. Hawajalifanyia kazi mpaka sasa. Sisi wenyewe tunalitamani kama jimbo la Temeke au halmashauri yetu ya Temeke tuweze kufanyia kazi. Lakini zaidi ya hayo niombe basi serikali kama linaweza kuifanyia kazi kwa mapema, kuweka uwekezaji pale, ninaamini vijana wetu wa jimbo la Temeke na hasa halmashauri yetu watapata ajira kuliko linavyokaa wazi hivi bila kufanyiwa kazi yoyote. Lakini mwisho kabisa niombe kabisa waziri labda wa maji pamoja na waziri wa ardhi tuweze kwenda pamoja jimboni tukawasikilize wananchi hawa jinsi gani wanavyolalamika, ili tuone kwamba tutoe msimamo sasa, au serikali itoe namna gani ya kuweza kuwaondoa wale watu pale kwa fedha ambazo zimebaki, ili wananchi wale waende kukaa sehemu zingine na eneo lile serikali iweze kuendelea kwa mustakabali wanaoweza kufanyia kazi. Lakini niseme tu kwamba wananchi wangu wa jimbo la Temeke wamenituma nimwambie Mheshimiwa Rais, tumeweza kuomba na maombi haya tunaomba sana sana wananchi wa Temeke, Mungu azidi kumpa hekima, maono, mafunuo ili aweze kuendelea kuiongoza nchi yetu kwa jinsi anavyoendelea kuiongoza. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia kwamba jimbo letu la Temeke na wananchi wangu wa Temeke wamenituma na kusema sisi kama wanatemeke tunalaani vitendo vya ubakaji, ushoga, usagaji na mambo mengine yote yanayofanana na hayo. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Nashukuru sana.